Hali gani mpenzi mtazamaji wa HB na The East Medias, asante kwa kusubscribe, na kama hujasubscribe fanya kubonyeza kibutton chekundu hapo chini ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa HB Online TV na uweze kupata taarifa zetu punde tutakapokuwa tukiziweka katika channel hii ya YouTube. Habari zilizotufikia hivi punde katika meza yetu ni kumuhusu mbunge wa viti maalum wa Chadema Halima Mdee ambaye hapo awali alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia chama hicho cha Chadema. Halima Mdee amesema kuwa licha ya kuwa kauli mbalimbali zilikuwa zikisemwa katika mitandao na katika baadhi ya vyombo vya habari kuwa yeye huenda atakuwa amenunuliwa na mtu ama chama cha siasa, amekanusha madai hayo na kusema kwamba yeye hawezi kununuliwa na mtu wala chama chochote cha siasa kwa sababu thamani yake ni kubwa kuliko chama chochote cha siasa au mtu. Mheshimiwa Mdee alisema kuwa hatukukidharau kikao hicho, lakini tuliomba wiki moja iongezwe kwetu ili tuweze kufika. Lakini pia akasema Mbowe amemjenga na amewajenga wote, licha kuwa baadhi ya vijana wana maoni tofauti tofauti kuhusu yeye na wenzake 18, lakini amesema anawaheshimu viongozi wote kwa kuwa wana mchango mkubwa mpaka wao kufikia hatua hiyo waliofikia. Licha ya heshima hiyo kubwa kwa viongozi wetu, na tumevuliwa wanachama na tutabaki wanachama wa hiari kwa sababu tunakipenda sana chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, na tunasema hatuto ama chama na tutahakikisha tunasolve migogoro iliyopo ndani ya chama ili tuweze kuyajenga na kwenda sawa. Mheshimiwa Halima Mdee akazungumza ya kuwa tuna dhamira ya dhati kuchukua hatua za kikatiba na hatua nyingine ambazo zitakuwa na afya kwa pande zote mbili. Licha ya kuwa watu wamenitukana na kuniona kama sifai, lakini mambo yote yamenijenga na pia yamenifundisha na kunijenga. Wewe kama mpenzi wa siasa au mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaomba kutoa maoni yako hapo juu ya maoni hayo aliyozungumza Mheshimiwa Halima Mdee kwa kutaka kuweka mambo sawa. Pia unaomba subscribe kwa sababu katika habari ya matukio na habari sisi ni wa kwanza, wengine baadaye. Asante.